Kwa hiyo ni nani hapa atanifanyia massage jamani? Tujue kabisa ili nikija leo nijiandae kisaikolojia.
Kwa sababu kwa massage ina mabinti wengi zaidi, ni vyema utakapokuja ofisini ukachagua unahitaji kuhudumia.
Jamani.
Unayo ofa.
Sasa ofa ya kuchagua, ofa inabidi nisichague, inabidi mnichagulie.
Hapana. Bukoba Massage sisi tunatoa huduma, hatutoi fedha. Kwa hiyo tunaposema tunakupatia huduma ya massage, nikwambia nakupa ofa ya massage, sikwambii nakupa msaada wa massage. Lakini hata kama msaada, mimi wanataka kuwatolea mfano msaada mashirika makubwa ambayo sitayataja kwa sababu ya kibiashara, wao wamekuwa na majina makubwa kwa sababu wakitoa msaada wanatoa kitu bora.
Okay.
Lakini mashirika mengine kuna wakati unakuta nikitoa msaada hata kama ni nguo ukivaa mara moja, ukivaa sokoni umeaibika, tunakuta mzigo uko nje. Kwa hiyo Bukoba Massage, ninapokuambia hoja yako imepita, utafanyiwa massage sawasawa na mteja aliyelipa shilingi 40,000, 60, 80 au 120,000 kutokana na huduma aliyoichagua.
Bwana bwana.
Lakini utapata huduma bora nzuri na utahudumiwa kama wateja wote wanavyohudumiwa. Karibu sana, uenjoy life.
Bwana bwana, ta enjoy life na pia tutachukua video kabisa watu muone kwa na mimi nimefanyiwa massage mwaka hujaisha bure bure. X ujipange popote pale ulipo. Huu mwaka ni wako. Hoi.
Hii ni Love Patrol.